DeepSeek, mfalme mpya anayetikisa dunia hivi sasa. Kama bado hujui anatisha kiasi gani, tazama mtandao wao huu hapa. Kwanza, DeepSeek ni nani? DeepSeek hii ni aina mpya ya AI. Hapa anavyoongea ChatGPT anatetemeka, Gemini kashushwa, Google kazimwa. Angalia mtandao hapo, wameandikaje? Wanasema kutokana na mashambulizi yanavyoendelea dhidi ya huduma zetu, huenda usifanikiwe kujisajili, lakini usikate tamaa, jaribu tena baadaye. Ina maana na wao pia wana fight. Kama bado hujatosha, kama bado hujaridhika kuwa mtandao unatisha, chukua hii. Rais wa nchi tena kubwa amelazimika kuzungumza kuhusu mtandao huu pia, aina hii mpya ya AI, tena huku akionyesha anauogopa.
Today and over the last couple of days, I've been reading about China and some of the companies in China, one in particular, coming up with a faster method of AI, and much less expensive method.
Leo na siku chache zilizopita nilikuwa nimesoma kuhusu China na moja ya mashirika ya Kichina ambayo yamekuja na aina yenye kasi zaidi ya AI, tena kwa gharama nafuu kabisa.
And that's good because you don't have to spend as much money. I view that as a positive, as an asset. So I really think if it's fact and if it's true, and nobody really knows if it is, but I view that as a positive because you'll be doing that too.
Na hili ni jambo zuri, kwani hupaswi kutumia pesa nyingi.
So you won't be spending as much, so you'll get the same result, hopefully.
Mimi naona kimsingi ni jambo chanya. Ujio wa AI ya Kichina ni kengele na tahadhari kwa mashirika ya Marekani.
The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser-focused on competing to win, because we have the greatest scientists in the world.
Tunatakiwa kuwa macho zaidi katika ushindani ili kushinda, kwa sababu sisi tuna wasomi bora zaidi duniani. Hata viongozi wao wa China walinithibitishia hilo.
Even Chinese leadership told me that.
Lakini Silicon Valley wanasema hawa watu ni hatari, hakuna mtu wa kushindana nao.
They said, you have the most brilliant scientists in the world in Seattle and various places, but Silicon Valley, they said, there's nobody like those people.
Si jambo la kawaida kabisa kusikia DeepSeek, kusikia kuna mtu amekuja na fikra kama hii, wakati sisi ndo tulikuwa mstari wa mbele siku zote wa kuja na fikra mpya.
This is very unusual when you hear a DeepSeek, when you hear somebody come up with something. We always have the ideas. We're always first. So I would say that's a positive.
Mimi niseme hili ni jambo chanya na huenda likawa ni maendeleo mazuri sana, kwani badala ya mtu kutumia mabilioni na mabilioni ya pesa, atatumia kiasi kidogo tu cha pesa na kupata matokeo yale yale.
That could be very much a positive development. Instead of spending billions and billions, you'll spend less and you'll come up with hopefully the same solution. Under the Trump administration, we're going to unleash our tech companies and we're going to
Huyu ni Trump. Lakini kwani kimetokea nini mpaka rais wa nchi analazimika kuzungumza kuhusu DeepSeek, kuhusu AI, akili mnemba? Kwa taarifa yako, muda huu tunazungumza, mashirika ya Nvidia, AMD, Microsoft hisa zao zinaendelea kuporomoka. Lakini kwa nini hali imefikia huku? Na kwa nini pia Trump amezungumzia gharama kuwa nafuu? Kwa nini hasa kinaendelea? Yote haya tutakuja tuyaone muda si mrefu. Kata tiketi yako kabisa, tusubiri. NK Computer Training, be more than professional.